Mimi nimesoma, najua maisha ya wachawi na tabia zao.
Naam.
Anachotakiwa tu kujua wachawi duniani wana mashirika.
Ndio.
Mashirika, sikuambii wale mchawi mmoja mmoja.
Ndio.
Kila mchawi ana chama chake. Wachawi wachache wanafanya kazi wenyewe kwa wenyewe, lakini wachawi wengi wanafanya katika vyama, na vile vyama vidogo vidogo vina vyama. Kuna vyama vya kijiji, vyama vya kata, vyama vya wilaya, vyama vya tarafa, vya mkoa, hatimaye vya nchi.
Ndio. Naam. Kwa nje ya nchi.
Sasa ninazungumzia hapa vyama vya kinchi ambavyo vinakusanya wachawi wa Marekani, Ufaransa, mabara. Kuna vyama vya mabara wanakaa, yani vya mataifa, vikimaliza wawakilishi wa mataifa wanakaa kwenye kanda, wakanda wanakaa kwenye mabara. Alafu sasa wote hawa, kila kundi linakwenda kuleta taarifa kwamba sisi watu wa bara fulani tumegundua aina mpya ya uchawi hapa, tunaifanyia. Sasa wanakaa wapi? Waulize wachawi, mimi sijui. Lakini ninachosema tu wachawi wanafanyaga vikao hivyo. Mwezi wa Dhulhijja ndio katika kalenda ya Kiislamu ndio mwezi wa 12, ndio mwisho wa mwaka.
Ndo mwisho wa mwaka.
Na nataka niwape story sasa
Humo ndo tunapopataka.
ili mpate kujua. Mwezi wa Dhulhijja au mwezi wa mwisho wa mwaka katika kalenda ya mwezi muandamo, ndiyo tafiti za uhakika zinaonyesha hata wachawi wanafanya vikao vya mwaka mzima vyenye matukio au mambo yasiyopungua 11.
Wachawi.
Dunia nzima yale mashirika makubwa ya kichawi yanafanya vikao maalum vya mwaka ndani ya mwaka wa mwezi mwandamo, sio Januari mpaka Desemba.
Habari nzito kweli kweli hizi.
Na mashirika makubwa ya wachawi duniani wanapofanya vikao hivi wanakuwa na mambo takriban 11. Nitataja matatu tu kwa haraka haraka ama manne.
Tupe hayo hayo.
Jambo la kwanza wanachofanya ni ku renew uchawi uliopoteza nguvu mwaka uliopita, ambao wataalamu walitafutia dawa ya kulogoroa. Yaani mtu akipigwa ile dawa ya kwenda kuondoa lile tatizo, aina ya uchawi aliyopigwa, ukapunguzwa nguvu na yale madhara na mateso anayopata mwanadamu yakamtoka.
Tatizo.
Mwezi wa 12 katika kila mwaka wa mwezi mwandamo ndo wachawi hukaa chini wakaamua kwa dhati kabisa kufanya research, uchawi gani umepungua nguvu kwa kinga za matibabu na kumodify na kukarabati ili uwe bora na wenye uwezo zaidi, ili mwakani ukafanye kazi ya kuroga watu.
Ndio. Kwa wenyewe wanasema wanaleta uchawi new brand.
Acha new brand, kumodify kwanza huu. Yaani ule wa zamani unafanyiwa modification, kama vile gari bito la miaka 56 linafanyiwa ukarabati liwe toleo la mwaka 2023.
Wana sawa sawa
Wana update uchawi. Moja ya kazi 11 ni hiyo. Kazi ya pili inayofanywa na wachawi katika miezi hii ya pili ambayo ni muhimu sana ni kutafuta wanachama wapya katika vyama vya kichawi, hasa wale waliokufa au walioondoka kwenye vyama vya kichawi kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu katika kila mwaka wako wachawi wanakufa na wako wachawi wanaacha kazi za kichawi.
kama nyingine.
Ili kufanya mashirika haya yanaendelea kuwa na wanachama waaminifu, strong na wa kutosha, ni lazima watafute wanachama wapya. Namna ya kutafuta wanachama wapya, kipindi hiki ndio usajili unafanyika makundi kwa makundi, wa replace nafasi za wachawi wa zamani.
No?
Jambo la tatu linalofanyika katika kipindi hiki ni kutengeneza na kutambulisha aina mpya za uchawi zilizotengenezwa na kuthibitishwa kwenye majaribio, zimefanya vizuri kuleta madhara na kuleta matokeo ya uharibifu wa uchawi huo kwa kuleta shahidi za watu walioathirika kwa uchawi huo kwenye vikao vikuu vya mashirika ya kichawi. Hayo yote yanafanywa katika kipindi cha miezi miandamo mwishoni mwa mwaka, na hapa ndo anakwenda kurenew. Wanafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu anajua alama za mfumo wa mabadiliko ya kupinduka kwa mwaka kwa miezi 12 ya mwandamo ndio inalandana sawa sawa na maisha ya mwanadamu kila siku anapoishi katika dunia.
Kwa kumbe wao wenyewe walioandaa hivyo au makalenda wanajua hilo au walioandaa hizo kalenda ya AD.
Wepi sasa?
Maanake wanajua kwamba mwezi sahihi, kalenda sahihi ni ya Kiislamu. Ila wameamua kuwapotosha watu.
Wanajua.
Kalenda ya mshahara mimi naita January, from January to December ni kalenda ya mshahara. Na ni kwa sababu gani naita kalenda ya mshahara?
Sawa sawa.
Kalenda January mpaka Desemba ilitumika rasmi na kuwa ni kalenda ya serikali mwaka wa 425 wakati wa utawala wa Gregory. Gregory alikuwa mmoja kati ya mapadri makasisi wa kanisa Katoliki. Ana historia ndefu kidogo na alikuwa ni Mrumi.
Sahihi.
Sasa hapo ndio muda mwafaka uliotumika kuifanya kalenda hii itumike rasmi ya mwaka hii, kalenda ya AD, kalenda ya Anno Domini ama after death, kalenda ya kupangia hayo.
Sawa sawa.
Na ilipotangazwa rasmi, wakati huo ushawishi ukatumika kuitambua kalenda hii. Kila mmoja akatakiwa atambue kwamba tarehe 15 atalipa advance ya mshahara na tarehe 30 atapewa mshahara kamili, kwa sababu wafanyakazi wengi na vibarua walilazimika kuwa na kumbukumbu za tarehe za kulipwa mishahara pamoja na tarehe za kulipwa advance za mishahara. Kalenda hii ilipata nafasi ya kuwekwa kwenye mioyo ya watu kwa haraka zaidi, kwa sababu watu walikumbuka siku zao za malipo za mishahara. Ikaenda mpaka dunia ikairithi, baada ya kuwa kanisa Katoliki na Warumi kwa ujumla wake wameiteka dunia katika utawala.
Sawa sawa, hapo unaeleweka vizuri.
Kwa hiyo tunapozungumzia kalenda Januari mpaka Desemba tunazungumzia kitu cha tofauti kabisa na tunapozungumzia kalenda Muharram, Dhulhijja, Dhulqada, Safar na miezi mingine ya Kiislamu ambayo inapatikana kwa mwezi muandamo. Sasa kalenda hii ya Kiislamu, mwezi wa Dhulhijja, huu mwezi wa mfunguo tatu, ndiyo mwezi wa mwisho katika idadi ya miezi 12, ndiyo mwisho wa mwaka, Ndiyo katika kipindi hiki kuna historia ya vitu vingi, na Mwenyezi Mungu kwa maajabu makubwa aliutumia mwezi wa Dhulhijja kufanya matukio tofauti tofauti katika nyakati tofauti tofauti, lakini ndani ya mwezi huo huo wa Dhulhijja, kama alivyofanya maajabu katika mwezi wa Ramadhani kufanya matukio tofauti ya uteremshwaji wa vitabu vya Mwenyezi Mungu, sababu Ramadhani vitabu vyote vitano vya Mungu vimeshushwa ndani ya Ramadhani, vyote, japo kwa nyakati tofauti.
Ndo mwisho wa mwaka. Tofauti tofauti. Sawa sawa. Ndani ya Ramadhani.
Sufi Ibrahimu imeteremshwa mwezi wa Ramadhani siku ya mwezi mosi. Torati ya Musa imeteremshwa mwezi wa Ramadhani siku ya mwezi 6.
Sawa sawa.
Zaburi ya Daudi imeteremshwa mwezi wa Ramadhani siku ya mwezi 12. Injili ya Yesu imeteremshwa siku ya mwezi wa Ramadhani mwezi 13. Qur'ani ya Muhammad imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani mwezi 27.
Vitabu vyote
Kwa nyakati tofauti, kwa miaka tofauti, lakini ndani ya Ramadhani, ndani ya mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu ndio vitabu vyote vitano vya Mungu vimeteremshwa duniani.
ndani ya Ramadhani.
Kuna mmoja akauliza swali lakini nje ya mada hapa, anasema yeye kila akilala haipiti siku mbili tatu anamuota rafiki yake ambaye aliyekufa miaka iliyopita.
Kuota ndoto yaliyokufa ni ishara mbaya. Kuota watu waliokufa ni ishara mbaya, ni ishara ya kuharibikiwa na maisha. Naam.
Huyu anasema iko ulichokuwa unakizungumzia ni mwezi wa mfungo tatu, na huo mwezi wa Dhulhijja ni mwezi gani?
Mwezi wa Dhulhijja ndio mwezi wa mfungo tatu.
Mfungo tatu. Huo ni mwezi wa mfungo tatu.
Ukisikia mwezi wa mfungo tatu ndio mwezi wa Dhulhijja. Ukisikia mwezi wa Dhulhijja umekuwa mwezi wa mfungo tatu.